Okay, leo tena tunazungumzia tiba ya mifupa na maungio. Tunapozungumzia tiba ya mifupa na maungio tunazungumzia watu wenye shida ya miguu, watu wenye shida ya nyonga, mkono, migongo, asidi au gout. Sasa nataka nielezee kitu kimoja. Mfumo wa mifupa na maungio unahusisha vitu vifuatavyo. Kwanza ni cartilage pamoja na uteute. Hivyo ni vitu ambavyo mnakuwa mvitambue kuwa cartilage zikisagika ule uteute unakuwa umeisha. Kwa hiyo kinachofanyika hapo, unahitajika dozi kwa ajili ya kuongeza uteute pamoja na cartilage ambazo ni tiba lishe kwa ajili ya kuongeza huo uteute pamoja na cartilage. Hiyo ni tiba ya kwanza ambayo itamsaidia mtu mwenye changamoto ya mifupa na maungio au maumivu ya mgongo au diski zinakuwa zimekandamizwa labda na mishipa ya fahamu na vitu vingine. Lakini kitu kingine tunadhaminiwa kwa kuna watu ambao mifupa yao imechakaa, wamefikia labda umri kuanzia miaka 40, mifupa imekuwa dhaifu. Utakuta mtoto mdogo anakimbia, ameanguka, anaanguka, anavunjika vunjika ovyo. Kwa hiyo Zaminoko ni kwa ajili ya kuongeza madini ya zinki pamoja na calcium. Lakini pia tuna dozi kwa ajili ya mfumo wa damu. Kuna watu wana shida ya sciatica, yani upande mmoja wa mguu aidha kushoto au kulia, utakuta diski zinakuwa zinakandamiza mishipa ya fahamu. Kwa hiyo kinachotokea, upande mmoja anapata ganzi au maumivu makali. Kwa hiyo ipo dozi kwa ajili ya mfumo wa damu pamoja na dozi kwa ajili ya kuongeza uteute cartilage, kwa sababu changamoto zinaanzia kwenye mgongo au diski tunasema zinakuwa zinakandamiza mishipa ya fahamu. Kwa hiyo hizi ukitumia tiba zote aina tatu unaenda unakuwa sawa kabisa katika mfumo mzima wa mifupa na maungio. Lakini pia tuna tiba kwa ajili ya kuzuia mifupa isiendelee kusagana. Hapo tunaizungumzia Gruzo joint. Kwa hii ni kwa ajili ya kuzuia ile mifupa isiendelee kusagana. Kwa hiyo kama unajijua una changamoto ya mifupa na maungio kwa namna yoyote ile, either diski zinakuwa zimeshasagika sana, uteute umeisha, cartilage zimesagika, tutafute. Lakini pia kuna watu ambao wana kesi ya acid au gout, hii ambayo inapelekea watu wengi sana kuwa na changamoto ya mifupa na maungio. Kwa hiyo hii changamoto nayo inatibika na inaisha kabisa kwa kutumia tiba lishe mpaka unapona. Kwa hiyo karibuni sana, tunatibu matatizo kutokana na chanzo cha tatizo. Kwa hiyo lazima tutajua changamoto yako ni ipi na tutakutibu mpaka kupona kwako. Karibuni sana. Tunapatikana Dar es Salaam, Kimara Stopover. Karibuni sana.